Katika maonyesho ya wakulima Nane Nane kanda ya Mashariki, teknolojia hizo zilizotengenezwa kwa ubunifu zimeletwa ili kuweza kuwafunza wakulima na wafugaji waweze kuzitumia, hususan teknolojia zinazoweza kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Akitembelea na kukagua mabanda mbalimbali ya halmashauri za mikoa ya kanda ya Mashariki, Katibu Tawala wa mkoa wa Tanga Rashid Mchata amesema ubunifu unazidi kuimarika kwa upande wa kilimo na ufugaji, ikiwemo vipando vinavyoonyesha mfano hai katika mashamba.
Onyesha teknolojia mbalimbali za kuweza kupambana na tabia nchi kuanzia katika teknolojia ya upandaji na vile vile na matumizi mbalimbali mfano ya nishati mbadala ya vile yameonyeshwa ili kusapoti ajenda ya kutumia nishati safi, kuachana na matumizi mabaya kama vile ya mikaa na kuni. Ni fursa ambazo zipo.
Ya mzuri ni teknolojia ambayo ina mashine inayofanya kazi ya kulima, kuweka mbolea na kuweka mbegu, na wakati huo inapiga haro, inaondoka, imefanya hizo kazi zote kwa pamoja. Teknolojia hiyo ni ndiyo ya sasa hivi kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi, ambayo tunaambiwa kwamba hali ya mabadiliko haya imepelekea upungufu mkubwa wa chakula, na sio chakula tu, lakini mazingira kwa ujumla yameharibika.
Hata hivyo, vikundi vya ujasiriamali wa usindikaji na uzalishaji kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi wameeleza walivyoweza kupata mitaji kupitia mikopo ya asilimia 10 ya fedha za halmashauri na kufanikiwa kuendesha shughuli za uzalishaji mali ikiwemo viwanda vidogo.
Inamaanisha kwa mkopo huu ambao tunaweka kwenye long investment ya miaka 4 return yake, tunatakiwa kila siku tuweke akiba ya 65,000 ili tuweze kurejesha kwa mwezi mmoja milioni kadhaa ambazo tunatakiwa turejeshe.
Jambo kubwa lililonileta ni kudhihirishia umma na wenzangu kwamba inawezekana kuishi kwa ufugaji, na ukiwezesha ufugaji vizuri ni ajira tosha kwa Watanzania, ajira tosha kwa wastaafu kama mimi, ajira hata kwa vijana na wale ambao bado wanatarajia kustaafu kama mimi.
Katika ufunguzi wa maonyesho ya wakulima Nane Nane, katibu tawala mkoa wa Tanga Rashid Mchata ametembelea mabanda ya halmashauri za mkoa wa Tanga, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam, ambapo kauli mbiu ya maonyesho hayo ni chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Nusra Abdalla.